Kwa kuwa utasaidia chama uende. Hapa kunakosekana ni hivi, ukikosewa wewe unatoka unasema ha, basi mimi nimetoka kwenye chama, ama unaanza kuleta vurugu. Hapo ndio matatizo yanapotokeza.
Unaenda independent.
Sasa hapo hapo Okango, labda tusaidiane hapa.
Naam. Naam.
Hao wanaosema wanatoka kwenye vyama, huoni kama labda watahujumu chama chenu cha kisiasa kwa kukosa wagombea? Kwa sababu watu wanatizama vyombo vya habari wanasema kwamba wale sio wamekwenda wana. Kuna wengine unakuta so wanapewa vyeti kisha baada ya nusu saa ama dakika 5, inategemea, wengine wanapata muda mdogo, wengine kinabadilishwa. Na hapo nafikiri daktari atakuja kunijibu, lakini sasa wewe ndio uniambie, huone kwamba inahujumu ule wanachama, kwa sababu mtapoteza wanachama?
Wajua kweli inahujumu, lakini la muhimu Harith ni kwamba ikiwa umekata kauli kwamba utashiriki katika mchujo, inamaanisha wewe mwenyewe unakubaliana na zile sera za chama mwanzo, na tunakumbuka ile deadline ya 26th uliupitia, ukawa mwanachama, ukashiriki katika kura ya mchujo, lakini unapata wanapopoteza wanasema sasa mimi nishapoteza, nimenyang'anywa, mimi nitatoka niende independent. Unakumbuka katiba ya Kenya katika kipengele cha 85 inasema kwamba kuna wale wagombea huru ambao kuna kanuni ambazo zinafaa zifuatwe ikiwa unataka kugombea huru, lakini wengi wao wanangojea waingie katika chama, basi baada ya kupoteza ndipo wanasema basi tumenyang'anywa, sisi tunaenda kugombea huru.
Lakini huoni kama hivi vyama vinawaahidi wanachama mengi? Kwa mfano sisi hatutakuwa na uteuzi wa moja kwa moja, direct nomination, sisi hatutatoa vyeti kwa watu ambao tunafikiria mnawapendelea.
La, la, la. Wajua Harith, mwanachama halisi, hapana, mwanachama halisi kama mimi lazima ukuwe umeyasoma yale ambayo yanahitajika katika chama, hasa kama wewe unataka kugombea kiti kupitia tikiti cha chama.
Sasa wanaingia na hiyo imani, wanaingia na hiyo.
Kwanza kuna zile sheria za uteuzi. Pili, kuna zile sera za chama. Tatu, kuna katiba ya chama. Nne, kuna sheria ya vyama vya kisiasa, kisha kuna katiba ya Kenya mwaka 2010. Na ukiyatazama vizuri Harith, inasema kwamba wewe unaposhiriki katika uteuzi, basi ujue kwamba kuna pesa ambazo utalipa, basi ujue kwamba mnaweza kuwa mmoja, unaweza kuwa mmoja wewe peke yako au kuwa wawili, na ukiwa wawili basi lazima mtaelekezwa katika mwanzo ile tunaita consensus, makubaliano. Ikikataa lazima mpeleke katika kura ya maoni. Ikikataa basi lazima muende kwa moja kwa moja katika mchujo. Na katika mchujo ndio hapo ndio mwanzo.